Ukizungumzia kwa upande wa wachezaji ambao umewataja hapo kwa maana ya Stephane Aziz, lakini pia umemzungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia umemzungumzia Clement Mzize pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Ni wachezaji ambao kwa mwananchi ni wachezaji muhimu kwa sababu hao ni key players wake. Ni wachezaji ambao kwa misimu hii ya karibuni, misimu hii mitatu ambao Yanga wamechukua ubingwa, ni wachezaji ambao tumeona wamekuwa wakiwalipa, kwa sababu ukiangalia leo hii kwa wakikosekana, mfano kwenye upande wa striking, kuna muda pia mwalimu amekuwa akifanya rotation, kwa maana anaweza akaanza na yeyote, lakini Clement Mzize amekuwa ni mchezaji mzawa na ni mchezaji ambaye amekuwa bora sana kwenye eneo hilo, kwa maana anakuofa vitu vingi, anakuofa spidi, anakuofa nguvu aliyokuwa nayo, lakini pia hata kwa upande wa umiliki wa mpira mguuni, kwa maana una uwezo wa kumpa Clement Mzize mpira wakati wachezaji wakiwa mbali, lakini pia akakuofa kubaki na mpira mpaka wachezaji wenzake wanaposogea kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu zaidi, kwa maana ni ngumu sana kwa upande wa Clement Mzize kupoteza mpira. Lakini ukija kwa Stephane Azizi, mfungaji bora kwa msimu ambao umepita, lakini pia mchezaji bora. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba endapo ikitokea msimu ambao unaenda kuanza, msimu wa kimashindano kwa upande wa wananchi, unaenda kumkosa mchezaji kama Stephane Azizi, ni pigo kwa upande wao. Haijalishi wanamuuza au haijalishi anaondoka kwa mkopo au haijalishi anaondoka kwa namna gani, kikubwa ni kwamba atakuwa tena havai uzi wa mwananchi kwa ajili ya kumwakilisha mwananchi, anaondoka ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo kwa upande wa mwananchi itakuwa ni pengo kubwa kuachana na mchezaji kama Kiazizi, na kama ambavyo anahusishwa na vilabu vingi Berkane, Raja Casablanca, lakini pia pamoja na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa mwananchi, ni mchezaji ambaye akikosekana wanaweza pia wananchi wakapotea kwenye ramani. Tumewaona watani zao Simba wameondoka wachezaji wawili tu ambaye ni Triple C Mwamba wa Lusaka pamoja na Luis Jose Miquissone. Tumeona namna ambavyo Simba walidondoka. Kwa hiyo ukija pia kwa upande wa Kiazizi wanapokuja kumkosa kwenye msimu ambao unaenda kuanza, licha ya kwamba wananchi wameanza kudondoka kidogo kidogo ukilinganisha hii misimu mitatu, na Nasreddine Nabi fainali ya shirikisho, Miguel Gamondi anayewapeleka robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, anakuja huyu Sidra Movic anaishia kwenye hatua ya makundi. Wameanza kuporomoka, lakini kuwakosa wachezaji hawa wanne hadi watano ambao ni key players wao inaweza ikawa pigo kubwa sana kwao, hasa ukienda kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Leo hii anaweza akakosekana mchezaji mwingine yoyote, lakini anapokosekana Pacome Zouzoua, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakihoji. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni mchezaji ambaye kwa wananchi pale ana kitu ambacho anawapa, lakini pia ni mchezaji ambaye ukiachana na nje ya uwanja mashabiki wanamkubali pia kwa namna ambavyo pia ameweza kuitumikia vizuri jezi ya wananchi na nembo ya wananchi. Unaweza ukakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal kwenye ardhi yetu sisi hapa ya Tanzania, namna gani aliweza kuwakomboa wananchi na kuondoka angalau na alama moja kuliko kupoteza alama zote tatu kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa upande wao kumkosa mchezaji kama huyo pia inaweza ikawa ni pigo kubwa. Mimi kwa upande wangu ukija kumwangalia mchezaji kama pia Nzengeli ni mchezaji ambaye kwa upande wangu mimi ni mchezaji ambaye ananifurahisha sana anapokuwa dimbani, cha kwanza kwa sababu anafanya vitu vingi sana. Unaweza ukashuhudia michezo ambayo mwananchi licha ya kupoteza, ni mchezaji ambaye amekuwa akisaidia timu, haijalishi ni kwenda kushambulia, haijalishi ni kwenda kuzuia, amekuwa akifanya majukumu yote, haijalishi anacheza pembeni au anacheza wapi. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye role nyingi, anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza katikati, lakini pia hata juu anacheza vizuri na nyuma pia anacheza vizuri. Kwa maana unapokuwa na mchezaji wa kalba ya aina ya Maxi Mpia Nzengeli, ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana dimbani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi wanapomkosa pia mtu kama Maxi Mpia
Players ni pengo kubwa kwa mwananchi, tunaweza tukamwona anadondoka zaidi. Kama msimu huu ameishia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, tunaweza tukamwona akaishia kwenye hatua za awali kabisa. Lakini pia ukija kwenye swali jingine ambalo umeniuliza kuhusiana na ofisi ambayo rais wa vilabu barani Afrika kwa maana ya Engineer Hersi Said amepewa pale nchini Morocco. Kwa upande wangu sioni kama ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kwa namna ambavyo vilabu vyetu vya Tanzania ambavyo vimekuwa vikienda, nitakukumbusha msimu uliopita mashabiki wa Simba namna gani ambavyo walikuwa hawaelewani na viongozi wao kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya klabu yao, baada tu ya Kwenye ile michezo ambayo wanaitamani hata kuishia nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya soka hapa nchini Tanzania bara, waone viongozi wao wakiwa pamoja na timu, wanamuona Ahmed Ally peke yake ndio ambaye yuko pamoja na timu, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wanakuwa na hasira zaidi kuliko kitu kingine chochote, licha ya kwamba kusema wachezaji wamechoka, wachezaji wamezeeka, si wachezaji wamefanyaje, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa pia kinawafanya wao kuwa na naniliu zaidi na hasira zaidi ni ile kuona viongozi wao hawako pamoja na timu. Engineer Hersi Said tumekuwa tumemuona kwamba kila mechi ambayo mwananchi anacheza anahakikisha anakuwepo, lakini tumeshuhudia mchezo dhidi ya hawa vijana wadogo kabisa, mechi ya shirikisho ambayo wamecheza juzi hapa, wamecheza hawana viongozi wao ambao utashuhudia msemaji wa wananchi hayupo, ambaye ni Ally Kamwe. Tumeshuhudia pia Engineer Hersi hayupo, of course ni kwa ajili ya safari ya pale nchini Morocco kwenye draw ya AFCON, lakini kuna wakati wananchi hawatakuja kukuelewa pale ambapo utawaambia ya kwamba umeenda kwenye majukumu ya uwenyekiti wa vilabu barani Afrika, wakati huo wao wanatamani uvae ile nafasi yako ya uraisi wa klabu kwenda kusimama kwa ajili ya klabu yao, licha ya kwamba afisa habari wao wamesema ya kwamba watatafuta CEO ambaye atakaa kule kwa maana ya mkurugenzi, mtendaji mkuu ambaye atakaa kule, ambaye atakuwa anaziratibu shughuli zote za uwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini ukija kuangalia mwenyekiti mwenyewe anapokuwepo na mratibu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapo panaweza pakaja na mtafaruku mkubwa. Ukiangalia pia kwa wakati huu kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wa wananchi. Mimi sidhani sawa kama ndani ya timu ya Yanga kuna mawasiliano mazuri au kuna maelewano mazuri baina ya viongozi hawa ambao wako ndani ya klabu yao, kwa maana hata kuondoka kwa Miguel Gamondi kumekuwa na mkanganyiko, kwa maana wengi wanasema ya kwamba maamuzi yalikuwa ni ya rais, kwa maana rais ameamua mwenyewe. Kundi kubwa la watu ambao ni viongozi ndani ya klabu walikuwa wanasema kwamba Miguel Gamondi aendelee kusalia ndani ya klabu ya Yanga, lakini kikubwa ni mkanganyiko ambao utakuwepo kwenye klabu hiyo. Ukiachana pia na hili swala la ofisi kama mwenyekiti, swala jingine ambalo umeniuliza ni kuhusiana na hili ambalo pia Engineer Hersi Said amezungumza juu ya wachezaji kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana tayari msimu utakaoenda kuanza mchezaji anaposajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili ana uwezo wa kutumika kwenye ile klabu ambayo amesajiliwa nayo. Yes, inawezekana ni faida kwa vilabu hususan pia hata hapa kwetu nchini Tanzania, licha ya kwamba ni barani Afrika kwa ujumla, lakini kwetu sisi hapa inakuwa inawaofa zaidi. Nitakukumbusha Triple C amerejea ndani ya klabu ya Simba akiwa anatokea Berkane, hakuweza kuivaa nembo ya Simba kimataifa tena kwa sababu tayari amesha kutumika kwenye michuano hiyo. Lakini pia Ikangalombo ambaye amesajiliwa msimu huu ameshindwa kuvaa nembo ya wananchi kwenda kuwapigania kimataifa kwa sababu tayari alishavaa logo ya timu nyingine kwenda kuiwakilisha kimataifa. Kwa hiyo kwenda kubadilisha sheria hii na kufanya mchezaji anaposajiliwa na timu kwenye dirisha dogo la usajili, haijalishi ametumika kwenye upande wa kimataifa au hajatumika, kuja kutumika pia upande huu mwingine kwa maana ya nembo nyingine ambayo anaenda kuivaa, naweza nikasema ni faida kwa vilabu na ni faida pia kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu unaweza kukuta labda huko alikotoka alianza vizuri, kwa hiyo anaenda kuendeleza pale ambako anakuwa ameishia. Hivyo ndio ambavyo kwa upande wangu mimi naweza nikayazungumza hayo. Lakini ukielekea kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera, kama ambavyo umesema, mkanganyiko huu ambao unaendelea kuenda kugombanisha vitu viwili kwa wakati mmoja, kuna wakati wananchi wanakuwa wanakurupuka, kwa sababu kuna wakati wa kutangaza vitu na kuna wakati wa kusema vitu. Sidhani kama ilikuwa na muda sana wa kupromo rais kuwa na ofisi huko nchini Morocco kama kuipromo mechi yao ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Kagera akiwa nafasi ya pili dhidi ya mpinzani wake mwasimu wake mkubwa ambaye ni Simba, dhidi ya kwamba wanazidiana alama moja tu. Kwa hiyo kuja kuleta jambo hili wakati ambao wananchi wanaenda kwenye mchezo ambao wanahitaji alama kufa kupona, sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi kwa wao kuweza kuliangalia hilo zaidi kuliko kwenda kulivalia njuga swala lao la mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar ambao watacheza tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo kuna muda mwingine wananchi wanatakiwa waangalie ni wakati gani wa kufanya mambo. Kila jambo lina wakati wake, lakini wao wamekuwa wakifanya mambo yao kwenye wakati ambao sio wakati sahihi. Waangalie wanapofanya jambo Liende sawa na wakati ambao unatakiwa, si kwa sababu eti nimeenda Morocco kwenye draw ya AFCON nimepewa ofisi basi ni lazima niende kuendelea kupromo hilo jambo, wakati ningeweza nikastulia jambo langu la timu yangu ambayo imenipa dhamana hata mimi kuwa kwenye nafasi hiyo ya uwenyekiti wa vilabu linapomalizika, ndipo nije nitangaze kitu kama hichi. Angesubiri labda mechi dhidi ya Kagera endapo imetokea amepata matokeo mazuri, ndipo angeweza akatangaza hili na wananchi wangelipokea kwa namna nyingine tofauti kabisa na ambavyo wamelipokea. Kwa hiyo wananchi waache kukurupuka, huwa vitu vingine vinawakosti wao wenyewe kwa sababu wanakurupuka, hawaendi sambamba na vitu vinavyotakiwa, hawaendi na muda ambao unatakiwa kufanya lile jambo ambalo wanatakiwa kufanya. Hivyo ndio ambavyo naweza nikasema kwa upande wangu.